Habari akivamiwa katika matukio hayo tunakemea vikali. Tuangazie taarifa nyingine, ni kwamba baraza la magavana hivi leo limeungana na serikali katika kupigia upato ubinafsishaji wa viwanda vya sukari katika magharibi ya nchi. Hii ni licha ya pingamizi ambazo zimezidi kuteka anga, baadhi ya viongozi kutoka maeneo hayo wakipinga vikali wawekezaji wa kubinafsisha viwanda hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula ambaye ametathmini swala hili kwa kina.
Honorable CS, Excellency Governors, mine will be very brief.
Ni katika kikao kilichowaleta pamoja mawaziri 47 wa kilimo kutoka kaunti zote nchini, wa 48 akiwa Waziri Mutahi Kagwe pamoja na baraza la magavana, mwenyekiti wa kilimo katika baraza la magavana, ambapo lengo lilikuwa kuangazia mbinu za kuboresha sekta ya kilimo nchini.
I've been asked to appreciate.
Kenya wants to be in a position where we have enough food in the country. We are reducing the food that we are importing, and we are increasing the food that we are exporting.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi amepigia upato mipango ambayo serikali inaweka ya kuboresha kilimo na pakubwa sekta ya miwa, akitaja kuwa ubinafsishaji ndio suluhisho kwa hasara ambazo wakulima wamekuwa wakipata na pia kutobebea kwa viwanda ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikiendeshwa na serikali, kauli iliyoungwa mkono na Waziri Kagwe.
If we have appreciated that private management of those sugar companies is what will turn them around and bring in efficiency, why block government from doing it?
12.9 billion from the private investors. This is money that you and I would have to cough out of our pockets to make those things revive. And you don't have the money.
Kauli hii ikiungwa mkono na gavana wa Bungoma ambaye eneo lake la Bungoma ndiko ambako wakulima wa miwa wamekuwa wakiandamana kupinga ubinafsishaji wa kiwanda cha Nzoia kwa mwekezaji ambaye wanadai hastahili jukumu hilo. Gavana Lusaka akiwarai wanasiasa kukoma kuingiza uchochezi katika swala hilo.
Propaganda runs faster than the truth. So when the truth is still wearing socks, propaganda has already gone ahead. So this is what is happening.
Secondly, instead of us paying every year pumping money into those companies, we know we are guaranteed a certain amount of money that will come to us.
But
Wawekezaji sasa wanatarajiwa kuwekeza zaidi ya bilioni 12 katika viwanda hivyo, ikiwemo kampuni ya West Kenya itakayoendesha Nzoia Sugar, Kibos Sugar ichukue usukani wa Chemelil Sugar, West Valley Sugar ikichukua Muhoroni Sugar, nayo Busia Sugar ikimiliki Sony Sugar.
You know, this thing is like you are just listening.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.